Kuulizwa pesa zozote, kwa sababu tunataka tuunganishe taifa letu la Kenya na tuondoe ubaguzi. Na tumesema wale mnalipa saa hizi shilingi 500 kwa mwezi kwa NHIF, tutapunguza iwe shilingi 300. Na wale ambao hamuna pesa ya kulipa tutawalipia kama serikali ya Kenya. Nyinyi mnanielewa Cherangani? Na ndio mimi nimekuja hapa jameni kuuliza nyinyi kura yenu, tujenge hii serikali pamoja. Muko tayari? Muko tayari? Hebu nione wala anasema tuko tayari. Na sikizeni. Sikizeni. Hii uchaguzi imeisha. Nyinyi mnanielewa? Hawa watu tumewamalizia. Sasa tumewashinda na ajenda, tumewashinda na mpango, tumewashinda na manifesto, tumewashinda njia zote. Sasa wamebaki na mambo tu mawili. Wamebaki na hii kitu inaitwa opinion poll. Si mnaona wanazungusha opinion poll kila wiki. Wanazungusha opinion poll, na hiyo opinion poll, wacha mimi niwaambie, hiyo opinion poll ni njama ya kutaka kukataa matokeo ya uchaguzi. Unajua hawa watu wanajua tutawashinda, lakini saa hii wanatengeneza opinion poll ndio siku ile tukiwashinda waseme hapana, hata opinion poll ilikuwa inasema huyu mtu alikuwa mbele. Mimi nataka niwaambie hawa watu, huyu mtu ya kitendawili tutamshinda asubuhi na mapema. Hii opinion poll mnatengeneza ya ukora ili mkatae mambo ya uchaguzi tukiwashinda, ati ndio mambo ya handshake iendelee Kenya hii. Tunawaambia tutawamalizia asubuhi na mapema. Na mimi nataka nimwambie bwana Kitendawili, nyinyi mnanisikia? So mmesikia huyu Kitendawili alikuwa anataka kuleta kisirani 2017. So mmemsikia hata rais mwenyewe akisema ati alikuwa anataka kumwaga damu. Na mimi ndio nilimkaza Uhuru Kenyatta nikamwambia usiwache kwa hii mtu ya kitendawili. Nyinyi mnanielewa? Mimi ndio nilimkanyagia kabisa nikamwambia utoki hapa. Sijui kama tunaelewana. Kwani nyinyi ile saa 10 tuliamka kwenda kupiga kura, mngetaka hiyo maneno yetu yote ipotee? Mngetaka mimi niwachilie ati kitendawili ya bana. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Sasa wewe bwana Kitendawili umetusumbua miaka nyingi. Mara unaongoa reli, mara unapigana mawe, mara unajiapisha, mara unaleta vitisho. Sasa umesikia sima ameanza hiyo vitisho tena? Mara sijui anasema ati bila manual register ati hakutakuwa na uchaguzi. Wewe unasema hakutakuwa na uchaguzi kama nani? Kwani ni lazima Kitendawili awe kwa debe ndio uchaguzi ifanyike? Kama ameona kura yake ni kidogo, afunge virago akwende nyumbani. Na hiyo watu ya kuzimia wanaweza kutafuta mtu mwingine wa kumenyana na sisi. Ama mnasemaje? Tunaelewana? Tunaelewana? Na ndio mimi nataka niwaambie watu wa Cherangani na watu ya Trans Nzoia, huyu mtu ya kitendawili asiwasumbue. Mimi niko tayari kuangaliana na yeye macho kwa macho, mundu humundu. Nyinyi tunaelewana? Na huyu nitampeleka nyumbani asubuhi na mapema. Saa hii anajificha nyuma ya Uhuru Kenyatta. Na nimemwambia Uhuru Kenyatta, my friend, wewe mimi sishindani na wewe. Na hata siombi kura yako. Wewe kaa kando, wachia mimi bwana Kitendawili nimalizane na yeye. Ama mnasemaje? Tuko pamoja? Si mashindano ni kati yangu na Kitendawili. Si Uhuru Kenyatta akanyage kando. Hata kama anataka kumsupport, support yeye kutoka huko nyuma. Awachane na huyu mtu, ni tumalizane na yeye. Ama mnasemaje? Si huyu mtu tutamalizia asubuhi. Na mimi nataka niwahakikishie hakuna kitu watafanya. Hiyo wanakuwa wanasema deep state, sijui system, sijui nini. Unajua hao watu wamechanganyikiwa. Hawajui ya kwamba mimi ndio naibu wa rais wa Kenya. Kwani nyinyi mnafikiri iko deep state mimi sijui? Ati system mimi sijui? Mimi nataka niwahakikishie tarehe 9 mwezi wa 8 nyinyi mkijitokeza na tupige kura, huyu jamaa tunampeleka nyumbani asubuhi na mapema.